Huwezi kuongea mziki wa taarabu bila kuwa na Mzee Yusuph, na tunakutana naye hapa baada ya kikao cha msemaji wa shirikisho ambao aliteuliwa kihalali kabisa Bwana Steve Mengele Nyerere kuweza kujiuzulu, lakini tuna mambo mengi ya kujifunza kupitia kwa Mzee Yusuph. Mzee Yusuph, karibu.
Asante kwanza kwa kila kitu, asante sana, nashukuru. Na pia yani ni kama nimevurugwa, nimeemewa sana, kwa sababu kitu ambacho tulichokisimamia tulikifuatilia vizuri, alafu bahati nzuri ikatokea sintofahamu kama hivi kwa watu wachache, lakini sitaki kusema sana kwenye hili kwa sasa hivi, kwa sababu nyuma nina watu wangu ninaowaongoza, lakini mimi moyo wangu una jambo lake moyoni mwangu. Kiufupi, nadhani baada ya siku 2 nitakuwa na jambo pengine la kuzungumza au moja. Yeah.
Sawa, pengine tungetaka kujua watu wamejifunza nini baada ya kutokea malumbano makubwa na mpaka naleta mtikisiko. Kumbe taarabu na dansi ipo, lakini kwa nini sasa itengenezi fedha?
Si kweli, taarabu na dansi inatengeneza fedha kama kawaida. Tuna mazoea fulani, watu wa dansi, watu wa taarabu, kuto kuonyesha matukio yote ya kila siku. Wenzetu tukio moja tu wanaonesha kila pahali. Sasa sisi tunayo kila siku, hatuyaoneshi, hatualiki waandishi na mambo kama hayo yakaonekana. Kwa hiyo hili pia ni shida, ndio maana inaonekana kama sisi hatupo, kama tumelala hivi. Yeah, hilo ndo nadhani ndo tatizo. Tunatakiwa tuamke sasa. Tunatakiwa sasa hivi inaonekana kama ni kelele zinasaidia. Tusichukulie kwamba wao wenzetu wamepiga kelele ndio kelele zinasaidia sana. Kwa hiyo hatutaki kunyamaza, tunatakiwa kuendelea na kufanya kazi na kuzipigia kelele pia kazi zetu. Hii inatufanya kwamba leo mpaka baadhi ya maeneo ya serikali yanayotaka kutupa kazi, yanatokea kutupa kazi, yanatuona kama vile sisi sio watu wenye mashabiki wengi, kwa sababu hatuna matamasha ya dansi wala ya tarabu wala ya mchanganyiko. Tunaonekana kama sisi sio watu ambao tuna mashabiki, sisi sio watu ambao tutakuwa na watu wengi, sisi sio watu ambao labda tuko kisasa kiasi kwamba yani unakuta wakubwa wa maeneo ya sanaa, mtu anafika kusema kwamba hiki kitu ni cha Bongo Flava au hiki kitu ni sio cha taarabu bwana au cha dansi. Vyama vyenu vimeshakuwa vya ushirika sasa hivi, vimeshakufa kwa sababu ya ile hali kwamba ninachokiona ni kipi kila siku, airtime iliyokuwepo, kwa sababu muziki wetu mkubwa, muziki yetu inachukua dakika nyingi. Kwa hiyo unakuta pigeni basi nyimbo fupi, tuwe na airtime ziwe zinapigwa kila muda. Kuna wakati ule wa kupiga nyimbo tu, lakini sasa pigwa hizo kwa sababu ndo nyimbo zenye kuchukua nafasi, na ile nyimbo ya taarabu ukiipiga kipande haitimii, hainogi. Umeelewa? Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kuyatizama, tunakwendaje sawa sawa na mfumo ulivyokuwepo.
Pengine sasa ukisema upige nyimbo ya taarabu kwa ufupi, je, wale wapenzi na mashabiki wa taarabu unafikiri watapata kile walichokizoea kwa sababu tu teknolojia inakwambia ufanye hivyo? Kwani msitafute labda majukwaa mengine ili nyimbo ziendelee kama zamani? Kwa sababu ukienda kama Unguja unakuta kuna taarabu asilia na nyinyi mnapiga modem, lakini hamjawahi kutofautiana. Hamwezi kushawishi mkajenga ushawishi katika majukwaa mengine?
Mimi nakumbuka kwanza ni kujibu swali lako. Ushawishi tunaweza kujenga na tunaweza kuendelea kwamba na tuna taarabu zetu. Na katika maonyesho ya live unaweza ikapigwa ile nyimbo ikawa kubwa, lakini katika recorded ikawa ya namna fulani na ikatosha. Mimi hapa katikati nilitengeneza nyimbo za dakika 5, 6 mpaka 8, kama Lango Rohoni, acha nani, nilitengeneza wimbo pia unaitwa Kaning'ang'ania na uliisha vizuri tu. Kuna vitu unapunguza tu, unaweka, yani hiyo tunaweza tukapiga majukwaa mengine na tunaweza pia tukapiga hayo majukwaa. Nilikuwa Melody. Kulikuwa kuna nyimbo za Nadia Khwansafa walitokea wa Marekani, wamekuja kutaka kurekodi zile nyimbo.
Pamoja na ya Bikidude, Muhogo wa Jang'ombe, lakini ilionekana na nyimbo ina dakika 15. Inatakiwa hiyo dakika 7 tu isizidi. Kwa hiyo kilichofanywa, kwa sababu mfano kinanda kinapigwa cha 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 cha, kinarudiwa kinarudiwa mpaka kinaisha. Halafu ndo anaimba ogo sijali la li la li la li la li la li li, alafu anarudia anarudia. Sasa ikaondoka ile kurudia, ikaondosha ile kurudia kurudia kurudia, piga mara moja, na tuliona imefika dakika 6.5. Na hadi Ikhwan Safa kuna albamu nzima ilifanywa, walikuja wale wazungu na zinauzwa nje, kwa sababu hii ni kutumia vizuri tu yale mashairi na miondoko na zile ghani bila kuharibiwa. Umenielewa? Mfano mimi nikiimba, naimba ani la li la li li la ta ti la li la li la li la lila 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 la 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 la, naimba alafu narudia tena. Sasa pale unatakiwa tena usiondoke, uondoka tena, unaanza la li la li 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 li. Sasa hii kwa sababu imejengeka sana kurudia rudia, maana ukiimba flat ya kwanza, ya pili ndo la la li la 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 la, tena ndio unatia zile ghani na nini. Wenzetu wao hawana hivyo, akiimba flat ni flat flat, akitaka kuimba ghani anaimba inakuwa ndo nyingine kabisa, mstari mwingine. Kwa hiyo huu nimekaa nimechungulia, nimetizama, nimejisomeza sana muziki wao. Kwa nini una dakika 3? Kwa nini una hivi? Kama hizi za kuchana, shairi ni kubwa sana. Anakwenda anakwenda anakwenda, hakuna kitu pale. Sasa unakuta dakika moja kazungumza. Sasa dakika moja kazungumza vitu vingi sana, alafu inapigwa chorus pale. Da li la li li da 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 cha ya ja da li la li la li eh heaven the bitch did the gaba me di da ma cheta ma de be be de sijui anapiga anapiga, imemaliza chorus imeisha. Kwa hiyo dakika 2 nyimbo imeshaisha. Kwa hiyo hakuna hapa tan tan ta ri ra ra, imepigwa kidogo tu mwanzo, itatembea mle na anavyoimba nani. Kwa hiyo kuna wale wanaimba kwa sauti nao ndo vile vile, kama mfano mziki mwingine wa Kisingeli hauna anamaliza ti. Sasa sisi tunapiga ida dita cha cha piara piara. Kuna sasa hivi ndio vitu vya kuvipunguza sasa, uweke sawa. Lakini sasa kuna waliozoea wanaona ndo tamu zenyewe zile. Tunafanyaje? Ziweke, lakini zisiwe zinachukua nafasi sana, ndio cha muhimu.
Lakini mbona nikiangalia nyimbo ambayo uliimba na Chidi ilikuwepo nzuri. Kwa hapo naamini pengine kabla hujafanya ile nyimbo na Chidi Benz, pengine ulimweka darasa kidogo, ndio maana ukakuta hata nyimbo ikawa imeenda kiutaratibu.
Mimi Chidi alikuwa na nyimbo yake mwenyewe. Mimi ni nyimbo ya Chidi. Kwa hiyo mimi niliambiwa nitikie chorus tu, nipe raha za dunia niwe mtu kwenye. Kwa hiyo mimi nikaandika maneno, niliposikia nyimbo yake anavyosema, anavochana mle na ile melody. Kwa hiyo mimi nikaona maneno haya ndio kwanza desturi na mila, sijui. Nikamwona yule anampenda sana na anachompenda nataka mtu asiondoke awe naye na hivyo. Nikaona sasa kwa nini awe naye? Ndio naambia nitulie, mimi nipe raha za dunia niwe mtu kwenye watu, sitaki hivi. Nikaandika alafu nikatengeneza sauti sasa. Sasa akaomba pia niimbe, labda ni macho yanayonizuzua ndio maana mazela. Sasa kwa hiyo nimeimba pati ndogo sana na haina vitu, ndio maana nikasema haina ile chan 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 wena mazela wana tiarara, hamna. Yaani ingekuwa kuna vitikio vya tarabu pale havikuwepo. Kwa hiyo tulifuata na melody. Sasa kama ningekuwa kwenye tarabu mimi ningeimba labda ni macho yanayonisumbua, vitikio charararara charararara, pengine mwendo sijui unanizuzuka, vingekuja vile. Sasa badala vile vinanda mimi nimeviimba. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana imekwenda kwa taratibu mzuri na mdogo, na nilichokiona, nimetazama nyimbo zote zote, nimetazama nyimbo moja baada ya nyingine, nimeandika mashairi, nimeyafuata yale mashairi, wingi wa mashairi, ukubwa wa mashairi, nimeona wa kutosha tu. Kwa hiyo ni kutengeneza kazi ambazo zitakuwa zina airtime. Unaweza nikaenda kwa kipindi chochote na ikawa Inaweza kupigwa kipindi chochote kwa kile kipindi ambacho kinapigwa kwa muziki mchanganyiko. Lakini ikiwa kama mfano kipindi cha taarabu, basi zitajifaragua na pia zitapigwa nyingi. Zitapigwa nyingi. Baada ya kipindi cha taarabu kupiga nyimbo 6, zitapigwa 12 sasa, zikiwa dakika 5 5. Yeah.
Na bado ile dhana yenyewe ya taarabu itakuwa iko pale pale, itakuwa imehama kidogo,
Haihami. Haihami. Nakwambia nimetengeneza wimbo mimi na kaning'ang'ania. Nenda YouTube za dakika 5 sio 6. Basi langu rohoni unaijua. Ni dakika 8 kwa 6. Ile dakika 2 imechukua vinanda tu. Dakika 3 nzima mpaka 4. Vinanda baba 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 vile tu vimechukua, lakini ningepiga mara moja vingechukua dakika 6. Lakini vile ndio vitu sasa vile vinanda peke yake. Sasa wenzetu zile wanachukua kile kile anakiimbia kile kile, shughuli imeisha. Umeona kazi?
ambayo ile ndio burudani yenyewe sasa.
Ndio burudani. Ndio maana nasema ukija live na vinawekwa vile, lakini sasa vinawekwa sio vikubwa. Sasa ukija kwenye live sasa ndio unaongezewa sasa. Unaongezewa, unakuta mtu haumtoshi mziki huku kusikiliza tu, anataka kuja kuutizama. Yeah, nyimbo haishi, unasikia ile once more.
Swali langu la mwisho, tuliona kwamba baada ya kuwepo na Jahazi kukawa kuna Zanzibar ambao ndio ulitoka wewe, ikawa imepungua, akaja akaibuka Five Star ambao kukaa sana. Pengine sasa Jahazi imerudi kwa nguvu zote. Nani ambao unafikiria pengine anaweza akaleta ushindani angalau ukasema hata tukikaa jukwaa moja tutakonga nyoyo za washabiki wetu?
Watu wengi, kuna Sabaha, kuna Khadija Kopa, watu wengi wa ushindani ni wengi. Ni wengi sana. Sema tatizo hawajataka kutengeneza nyimbo kwa muda huu, lakini kukonga nyoyo nyimbo watu wengi sana. Wanawapenda watu wengi sana. Kuna Amigo wapo hao, kina Omar Tego. Maana kila mmoja ana shabiki wake. Watoe jimbo zikikaa sawa zipelekwe mjini. Ndio kinachotakiwa. Hii kulalamika nini, lakini leo na kesho imekuwa sehemu moja ina nguvu kwa sababu kazi zao ndo zipo mjini. Ndo zipo nyingi. Japo wanaotumia kusemea hawana hizo kazi. Japo wanaotumia kusema hawana hizo kazi. Wamebaki majina yao tu. Lakini kazi za wengine zipo. Kwa hiyo wanachokitetea cha watu wengine wanapitia kutumia wao, ndo mambo. Yeah. Lakini hili ni shirikisho, na shirikisho ambao nasikia tu kwamba oh, manake watang'oka wao. Hili shirikisho halijaja kama kibiriti tu kimetoka dukani kimenunuliwa. Kuna muda wetu wa uongozi utakwisha, watakuja wengine watagombea, lakini wajue kuna vyama 7 hapa. Vyama 7. Kuna 4 vinasupport kitu chingine. Kwa hiyo unaweza ukaja alafu ukapigwa chini, maanake huko wanapiga kura Bongo Flava watapiga 4. Sijui dance 4, sijui gospel 4, tarabu 4. Sasa kama unakuja na mkwala wako unafikiria itakuwa kama vile mlivyokuwa nyinyi? Hapana. Hakuna hivyo. Yeah.
Shukrani. Kama una neno lolote la mwisho.
Neno la mwisho nawashukuru tu wadau na nyinyi pia. Watu wawe wastahimilivu, wawe wapole. Haya mambo yanayoendelea, kinachotakiwa ni watu kufanya kazi. Na sisi kama tarabu tutawasikiliza wanachama wanasema nini ili tutoe tamko letu kuhusiana na hili tamko la Steve Nyerere kuhusiana na kujiuzulu. Kwa sababu je, wanataka aendelee ajiuzulu? Kwa sababu kinachotakiwa hapa pia anatakiwa atuandikie barua. Je, ile barua tuipokee au tuiache? Tumwambie aendelee na mambo kama hayo. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Watu watulie.